Hali vipi mtazamaji wa KBC Channel 1, karibu katika makala ya Mkulima. Nikikuletea makala haya anaitwa Boniface Mutunga, na leo hii tunazungumza na mkulima ambaye anafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kisha anageuza samadi na kuwa biogas. Vile vile tutakuwa tunazungumza na mtaalam. Ujue hivi mtazamaji kwamba chuo cha JKUAT kimefadhili kipindi hiki, na hivyo tuweza kuzungumza na mtaalamu ambaye ametoka chuo hiki na kujua vipi wanafanya kazi pamoja na wakulima kote katika taifa la Kenya. Karibu katika eneo la Embu tujifunze mengi kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe. Babu, habari ya kushinda?
Yes. Mzuri mzuri. Uncle. Yes.
Vizuri, unafanya kazi nzuri hapa shambani.
Thank you.
Nafurahia, nimeona ng'ombe na biogas.
Yeah.
Sasa hiki ni kipindi cha Mkulima.
Very well.
Naomba uzungumze na mtazamaji, ujiintroduce, useme wewe ni nani, tupo wapi na unafanya nini kwa hii miaka yote.
Okay. Thank you. Mimi kwa majina naitwa Benson Muriuki Kananda kutoka Embu County, mahali naitwa Gatunduri, katika wadi ya Gaturi South. Mimi ni mkulima wa ng'ombe kutoka wakati nilistaafu kutoka Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Na nilisomea huko pando nikapata hii ujuzi ya ng'ombe. Kwa hivyo naendelea na hii kazi, ndio inanifanyia mambo yangu yote ya mahitaji ya pesa.
Umekuwa ukifanya ufugaji wa ng'ombe kwa miaka mingapi?
Tangu nistaafu mimi nilikuwa nafanya hii kazi, nimefanya hii kazi. Hakuna kazi ingine, hii ndio naendelea nayo.
Na kiwanja hiki cha ukulima kiko aje?
Hii kiwanja ya ukulima iko na challenges hapa na pale kidogo. Ile kwanza inakuwa ni capital ya kuanza hii maneno, pesa ya kuanzilisha hii mradi, lakini ukienda mahali utafuta pesa, unaendelea vizuri.
Aha. Ndio. Hapa kwenye shamba lako naona kuna ng'ombe ambao huyu ana rangi nyeusi na nyeupe. Haya, hapa kuna mwingine hii sijui ni brown na white. Hebu tuelekeze kwanza, sijui tuanze wapi, utatuelekeza vizuri.
Tuanzie tu hapa mahali tuko.
Aha.
Ukiona huyu ng'ombe wa rangi nyeusi na nyeupe tunamuita Friesian.
Friesian.
Friesian. Anatoa maziwa mingi, lakini haina ile kitu tunaita butterfat kubwa, butterfat content mingi kama huyu mwingine tunaenda kuona hapo mbele, anaitwa Asha, wa rangi hiyo ya brown na white.
Aha. Asha. Aha, tumuone tu.
Huyo tunamuita Asha.
Aha.
Alright?
Naam.
So wakati mwingine unaweza kuwa na cross, kwa sababu kama hawa wa kwanza, hawa ndio nilianza nao watatu, alafu hawa wamezaliwa hapa wawili. Yeah.
Tukizungumzia breeds, ni kati ya breeds hizi mbili, ni kati gani, ni gani inafanya vizuri?
Yes. Tuseme kwa mkulima mdogo hii Asha ndio moderate production ya maziwa na pia chakula.
Naam.
Haikuli sana kama hii ingine inaitwa Friesian. Kwa hivyo tuna prefer hii, lakini juu niko sawa mimi natumia na lisha shote mbili. Yes.
Umekuwa katika nyanja hii ya ulishaji wa ng'ombe, umesema kwa miaka mingapi sasa?
Kutoka 2014 hiyo ni miaka kama ngapi?
Ni miaka mingi.
11.
Aha.
Yes.
Na breeding yako unaifanya vipi?
Breeding, nikitaka mbegu mimi natafutana na wataalamu kutoka Jomo Kenyatta University wa Agriculture and Technology. Iko wale na consult, nikitaka mbegu na waita wanakuja wananiwekea mbegu ile nataka.
Na kwa mkulima ambaye anataka kuanza breeding, ni breeding gani ambayo ni preferable na ni afadhali kwa mfuko wa mkulima, kwa sababu pia katika kipindi hiki tunaangazia mkulima wa kila aina.
Yes. Sasa kwa mkulima mdogo hizi breeds ndogo kama hii Asha, hiyo ni sawa. Alafu ukiclose hii haikuagi na matatizo mingi kama ile original Friesian, eh? Hii cross inakuwa sawa.
Na nataka tuzungumzie swala la magonjwa kwa ng'ombe, kwa sababu ni kitu ambacho kinasumbua wakulima katika taifa la Kenya.
Yeah.
Ni magonjwa gani wewe Benson umekumbana nayo na umedeal nayo vipi?
Kimagonjwa ikiwa katika zero grazing sijakumbana na magonjwa ya kunisumbua sana.
Naam.
Ile pengine naweza sema katika hii area maybe mastitis, hii inaletwa na maziwa, ile inaletwa na kukamua, ukamuaji mbaya wa ng'ombe. Ukiacha maziwa wakati mwingine ng'ombe yako inaweza pata hiyo ugonjwa wa matiti. Okay? Hiyo ndio inaweza kusumbua, lakini hii magonjwa ingine ya wanyama Kuna kampeni wakati mwingine wanafanya kama hii FMD, foot and mouth disease. Hiyo wanafanya kampeni wakiwa kama ministry. Alright? Kwa hivyo hiyo si challenge kubwa sana.
Babu, umeniambia kwamba kuna ng'ombe wako mmoja ambaye alipoteza titi kutokana na mastitis. Hebu tueleze na pia utuonyeshe ni mgani ambaye alipatwa na janga hili.
Wakati wa mwanzo mwanzo mwenye alikuwa anakamua hakuwa anamalizia maziwa yote, ndio hiyo ugonjwa ilipata hiyo ng'ombe.
Ndio. Naam.
Hii ng'ombe ndio iko na matiti moja ilipotea juu ya hiyo ugonjwa ya mastitis, lakini siku hizi amekuwa mtaalamu wa kukamua, kwa hivyo hana shida.
Huyu hapa. Aha. Kukamua. Aha. Na kwa sababu uko kwenye zero grazing, ni advantages zake ni gani?
Yeah. Ukianza hii kazi lazima uangalie mambo ya nyumba ya ng'ombe. Lazima iwe nyumba nzuri, maji inapita na mahali ya kulala nayo uangalie. Isiwe ati inalala mahali is not comfortable. Eh? Hata nikifikiria maybe very soon or later nitanunulia mattress, eh? Iwe inalala mahali smart, eh? Eh.
Tukiendelea tu, sayansi inasema usafi wa ng'ombe ni muhimu na umesoma mambo ya kilimo. Kuna mkulima ambaye haelewi tu nikisema usafi ni muhimu, sayansi yake ni gani hii, umuhimu wake ni upi?
Sayansi ya usafi wa ng'ombe ni ukiacha mahali ikiwa chafu kwa ng'ombe inaleta ile magonjwa, those microorganisms zinaleta magonjwa ya ng'ombe. Ndio tunahimiza sana mambo ya usafi kwa ng'ombe, ndio isi attract wale microorganisms wanaweza leta magonjwa.
Na structure ya nyumba ya ng'ombe iko inastahili kuwa na nini na ikae vipi?
Structure ya ng'ombe inatakiwa kama hii floor vile unaiona, mahali iko sloping, ndio maji ikitoka huko mahali wanakunywa maji isisimame hapa, ndio isilete hiyo uchafu, eh.
Ndio.
Inatakiwa maji ikitoka huko kwa ng'ombe au ng'ombe akikojoa, hiyo maji inajipeleka mpaka mahali inatakiwa kuwa kwa hiyo slope.
Aha.
Na asubuhi lazima u make sure ile kinyeti yote ya ng'ombe imesafishwa na imepelekwa kwa hiyo mtaro.
Watu wengi wakati tunazungumzia usafi wa ng'ombe hawaelewi tunamaanisha nini na kwa nini ng'ombe ziishi katika maeneo ambayo ni safi.
Ng'ombe ni kama binadamu, ukilala mahali mbaya ndio magonjwa itakuandama. Ng'ombe inatakiwa mahali ya kukulia kama vile iko sasa, inatakiwa iwe dry. Wakati umesafisha asubuhi, pengine kinyeti ikitokea unapiga maji, lakini mahali pa kulala pia lazima iwe muhimu, ndio iwe dry, eh? Na mahali ng'ombe hawezi finywa na mawe mawe, mahali comfortable, eh?
Kwa hivyo kwa nyumba moja hivi tuseme kwa mfano kama hii hapa ambapo nimeingia, upana huu, kuna upana ambao unastahili kwa ng'ombe kupatiwa.
Yeah. Hiyo iko standard, ile standard ya nyumba ya ng'ombe iko, lakini pia inategemea na size ya ng'ombe, ukubwa wa ng'ombe.
Aha.
Kama hii unaona ni kubwa kuliko hii ingine, kwa hivyo hii spacing inategemea.
Ndio. Naam.
Unajua iko zile ng'ombe za zamani zilikuwa naitwa Jersey, Guernsey, walikuwa wadogo in size, eh? Kwa hivyo huwezi njengea mahali ya kulala kubwa kama hii Friesian.
Ndio.
Kwa hivyo inategemea hiyo.
Ng'ombe zako zinakula nini kila?
Ng'ombe zangu kawaida fodder ile natumia sana ni dhara, hii napier grass.
Aha. Aha. Aha.
Ukipata maize stovers, hii mabaki ya wakati umevuna mahindi, tunakuja tunasiaga pamoja. Wakati mwingine unatafuta hii ile inakuwa nyasi imefungwa, unakuja unachanganya, alafu unaweka kwa hii machine inaitwa chaff cutter. Unakuja unafungulia, ni ya stima, alafu inasiagwa yote pamoja, alafu unaweka kwa hiyo troughs, eh?
Haya.
Unafeed ng'ombe zako.
Ni chakula gani ambacho unawapatia ng'ombe hapa shambani?
Katika utaalamu yangu ya kutoka Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, animal feeding, niliambiwa ng'ombe anataka proteins, anataka carbohydrates na vitamins, eh?
JKUAT. Ndio.
Kwa hivyo mchanganyiko yangu lazima iwe na hiyo zote pamoja.
Ufuatilia haya masharti.
Nifuatie hiyo masharti. Kwa hivyo hapa nachanganya, hii inaitwa dhara au napier grass, tunachanganya na hii ya mandizi, hii matawi ya mandizi, hata ingawa haina a lot of nutrients, juu tuko na challenge ya lishe hapa. Mashamba ni kidogo, Kwa hivyo inatubidi tuende nje kidogo tutafutilie lishe.
Lishe.
Kwa hivyo vile nafanya mimi nikilisha na hii nakuja na hiyo nyasi ya kutoka mali nitanunua hiyo sili nini inaitwa hay, nakuja nachanganya na hii. Kwanza nikipata hii hay ya desmodium au ya rusani inakuwa the best. Okay? Lakini ile ya Mwea sana sana ikuangi na a lot of nutrients. Lakini juu wakati hatuna tunatumia tu hiyo juu ya maintenance of the animal.
Ndio.
Alright? Ndio inakuwa hivyo.
Na ng'ombe zako wameweza kukupatia maziwa kiwango kipi?
Hawa wanyama wanatakiwa atoe maziwa kutoka 20 to 30 liters. Lakini juu ya ile lishe inakuwa na upungufu. Moja inaleta kama 15-20 liters per day. Yes. Which is not very bad. Ni ajiri na inaajiri mtu yangu yule tunafanya na yeye.
Naomba basi utuonyeshe vile ambavyo unachakata chakula chako na kutoa chakula sawa kwa ng'ombe wako.
Okay. Vile tunafanya, tunachukua hii majani, hii ya ndizi hii, hata ingawa haina nutrients mingi, tunachanganya na dhara hivi, tunashika hivyo, tunakuja kwa hii mashini.
Ndio. Hivyo hivyo.
Hii mashini inaitwa chaff cutter. Halafu tunaweka moto ni ya stima, nasikia unasukuma kidogo, inaanza kukatakata ikiwa sehemu ndogo ndogo.
Alafu unasukuma.
Tuko pamoja? Yeah?
Aha.
Sasa ukisiaga ya kutosha ya siku hiyo, unapatiwa nyama yako.
Ndio. Kuna mtu angeuliza ikiwa mkulima hana pesa za kutafuta mashine kama hii, anafanya nini?
Hiyo sasa tunatumia panga.
Panga.
Panga juu unapunguzia ng'ombe ile uzito ya kukatakata ina meno. Unajaribu kuifanya digestion iwe rahisi, eh? Ndio ikimeza ina digestiwa faster. Yes.
Kwa hivyo kiini cha kukata tu ni kuhakikisha kwamba ng'ombe akule kwa urahisi.
Ni kusaidia tu ng'ombe, unamsaidia digestion.
Haya basi.
Kitu ingine nimesahau kidogo. Hii si ikiwa imetoka kwa shamba direct is not recommended, eh? Kama ingewezekana ukiwa na chakula mingi, ukiwa na fodder mingi kwa shamba, unakata hiyo dhara, unaachilia ina dry kidogo, unakatia.
Kwa hivyo ikiwa green ambavyo iko
Ikiwa very green is not very much recommended.
na inaleta madhara gani kwa ng'ombe?
Inatakiwa hiyo inaweza leta mambo ya bloating, ng'ombe inafura tumbo, inakuwa na gas.
Unadhani kila wakati ameshiba.
Unafikiria ameshiba, kumbe alipata gas, juu ulipatia ikiwa very green, eh?
Ehe.
So we try to mix na ile dry matter, ndio tunatumia hiyo hii pamoja, inasaidia hiyo. Tukimaliza kukatakata hivyo na mashini yetu, tunachukua hiyo chakula, tunakuja nayo, tunawekea ng'ombe zetu.
Ndio. Aha.
Okay? Si unaona watu wamekuja, wanajua.
Aya, Aha.
Wakati mwingine tunachanganya na hiyo chumvi, juu ya malnutrition. Tunanunua hii chumvi ya duka inaitwa Macric. Ile ya powder tunakuja tunachanganya na hiyo chakula, wanakula pamoja. Na hiyo inafanya pia wawe na kiu, wakunywe maji mengi ndio watoe maziwa zaidi. Hiyo inasaidia.
Mtu anaweza sema inaleta appetite kwa ng'ombe.
Exactly. Hiyo chumvi inaleta appetite kwa ng'ombe.
Tukimaliza sehemu hii ya kwanza, naomba tuzungumzie afya ya ng'ombe. Ukitaka kujua ng'ombe wako anafanya vizuri, unaangalia nini? Nini ni vigezo vya kuangalia?
Ukitaka kujua uzima wa ng'ombe na ako na afya nzuri, unamwangalia vile amechangamka.
Ndio.
Yeah? Juu kama akipata minyoo, yeye atakuonyesha aanze kuwa na chafu huko kwa macho, utajua huyu anahitaji dawa ya minyoo. Okay? So kitu ya kwanza lazima ng'ombe wako awe mchangamfu. Okay? Hiyo ndio hiyo. Yes.
Haya basi, mtazamaji, tumemaliza sehemu ya kwanza. Tunaingia katika sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunazungumzia biogas na samadi ambayo unatoa hapa katika zizi la ng'ombe inakusaidiaje baadaye. Tukutane.